Katika miezi kadhaa iliyopita, Ziwa Victoria lilionekana kupungukiwa na samaki ambayo ilielezwa kuwa walikuwa wakivuliwa kwa njia haramu. Hata hivyo, serikali iliandaa mikakati mbalimbali kukabiliana na uvuvi haramu huo, ikiwa ni pamoja na kufanya operesheni ya kukamata na kuteketeza vifaa vinavyotumika kwa uvuvi haramu huo. Kwa sasa hali ya uzalishaji wa samaki katika Ziwa Victoria imeelezewa kuimarika. MCL Matukio imepata fursa ya kuzuru mwalo wa samaki eneo la Mswahili katika kata ya Mkuyuni, ambao ni mmoja kati ya mialo mikubwa jijini Mwanza, na kukutana na uongozi wa mwalo huo. Bwana Charles Lugo ni mvuvi na pia mjumbe wa vikundi vya kusimamia rasilimali za uvuvi katika Ziwa Victoria, yani BMU, ambaye anasema licha ya jitihada za serikali kutokomeza uvuvi haramu, pia hali ya hewa, akirejelea kiangazi, iliathiri uzalishaji wa samaki kwa asilimia kubwa ndani ya Ziwa Victoria.
Mabadiliko ya hali ya hewa, kwa sababu mvua inapokosekana kila kiumbe kinategemea mvua, kinategemea maji. Sasa mvua ilivyokuwa pungufu, kwa hata mazalio nadhani ya samaki yanakuwa kidogo na hali sio nzuri sana. Kwa hiyo hii hali ya hewa imechangia samaki zisipatikane kwa wingi sana, lakini udhibiti wa uvuvi haramu umekuwa ni mkubwa. Laiti kama mvua ingekuwa ni kubwa ya kutosha, na imani samaki zingekuwa nyingi sana.
Hata hivyo, mjumbe huyo aliishauri serikali kuzingatia mikakati yake ya kuzipachika namba boti zote zinazofanya kazi ziwani humo.
Mimi nadhani kwanza kila boti itajulikana. Itajulikana kwamba hii boti ni ya Mkuyuni, hii ni Bwiru, hii ni Sengerema, hii ni Kayenze. Itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo hata kama mtu anafanya tukio, atakuwa ni rahisi kumfuatilia.
Kuhusiana na usalama, anasema hilo kwa sasa hawana shaka nalo, kwani kila kitu kipo kwenye mstari.
Kawaida, kwa sababu kwenye utendaji wa kazi yoyote usitegemee kwamba kila kitu kitaenda sawa sawa, lakini kwa ujumla kuna changamoto mbaya. Tunashukuru Mungu kwamba hali ya usalama ziwani ni nzuri tu. Serikali nadhani imejitahidi kuimarisha usalama. Kwa hiyo watu wanafanya kazi kwa amani bila shida, hatujasikia matukio yote mabaya. Ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo ni viko ndani ya uwezo wetu tu, lakini hakuna shida zaidi.
Bwana Leonard Mpemba ni mwenyekiti wa BMU kata ya Mkuyuni, ambaye anasema kinachowapa shida hapa ni chombo mahususi cha kufanyia doria ziwani.
Kwenye uvuvi, tukianza na uvuvi haramu, kinachotuathiri kidogo ni chombo cha kufanyia doria, kwa sababu hizi shughuli zinafanyika majini, tunapaswa tuwe na boti, lakini mpaka sasa watu wanatumia boti za watu binafsi. Lakini.